Mazito ambayo yatakuwa yakiulizwa katika eneo hili, Manzu.
Asante sana, lakini siwezi kuacha bila kuuliza nyakati za asubuhi, kwa wale ambao walifuatilia, labda nyakati za asubuhi taarifa zilikuwa zinatiririka vizuri kuhusiana na kilichotokea pale, mpaka watu ambao wamejeruhiwa ama wanafunzi wamejeruhiwa, wangapi wamefikishwa hospitali, mpaka jioni tukaarifiwa kwamba kuna baadhi wamesafirishwa kupitia ndege hadi hapa Nairobi kwa matibabu zaidi. Hivi kuna taarifa zozote kutoka kwa hasa idara ya upelelezi kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa? Maanake kuanzia asubuhi mpaka saizi muda umepita, wazazi wanataka kujua miili ni vipi wataweza kuichukua pale na vitu kama hivyo.
Bila shaka nakubaliana nawe Manzu kuwa kumekuwa na hiyo hali kutoka asubuhi. Kulikuwa na zile habari ambazo zilikuwa zinatoka hapo mbeleni. Tuliona waziri wawili wakija eneo hili. Waziri Kipchumba Murkomen wa usalama alikuwa hapa, Migos Ogamba wa elimu alikuwa hapa, na wakati huo tuliona ni kama kuna mchakato fulani ama utaratibu fulani ambao utafuatiliwa siku ya hii ya leo. Lakini la kushangaza ama la kukata moyo ni kuwa hadi kufikia sasa ni masaa mengi hadi sasa watu ama wazazi wengi hapa wako katika kiza. Nimekuwa tu nikizungumza na mzazi mmoja ambaye ametoka eneo la Kisumu ambaye alikuwa akinieleza kuwa amekaa hapa muda huo wote hadi sasa akizidi kusubiri apatiwe mwelekeo. Na ndio maana kuna hali ya sintofahamu kidogo. Kuna mahali muda mfupi uliopita kulikuwa na purukushani kidogo hapa, baadhi ya wazazi walikuwa wanasema liwe liwalo wataelekea hadi katika eneo hilo la mkasa ili waweze kujionea wenyewe, waweze kutambua haswa ikiwa wapendwa wao wako hapo ama hawapo hapo. Lakini maafisa usalama wamezingira eneo hili, wameweza kuweka kamba, hauwezi kupita eneo hili. Kutoka mahali niliposimama hadi katika eneo la mkasa ni kama mita 200 hivi. Kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kufika pale na kujua haswa kinachoendelea. Ndio hali ilivyo hapa, tunazidi kufuatilia kujua ni nini ambacho kitaendelea. Hatubanduki hapa mpaka ambapo tutakapokuwa tunatoka eneo hili na mili itakapokuwa ikiondolewa eneo hili. Hatujaelezwa rasmi mili hii ikiondolewa hapa itakuwa ikipelekwa eneo gani. Hapo mbeleni tulikuwa tumeelezwa kuwa kuna baadhi ya mili ambayo imetambulika, wameweza kuitambua, na wakati huo walikuwa wakitupatia idadi ya watoto 7 ambao walikuwa wamepatikana ama kutambuliwa vizuri, lakini kufikia sasa hatujui kufikia sasa idadi hiyo imefikia watoto wangapi. Na utata huo nafikiri kwa sababu mawasiliano hayo ambayo yanaonekana kukatika ndio baadhi ya sababu ambazo zinafanya wazazi wengi hapa wanauliza maswali chungu nzima ambayo kufikia hadi sasa hawapati majibu.